Mungu akuongoze na kuondolee shetani lolote na majaribu. Umetubu, nimekusikia. Umetubu kutoka moyoni, ufunikwe na damu ya Yesu uendako. Maana hata Mithali 28 mstari wa 13 inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Na basi ukapate rehema na baraka zake aliye hai.
Amina. Na je, misa kwa wiki ni mara ngapi? Ili niangalie kwa wiki ninahudhuria mara ngapi ngapi?
Ni wiki nzima. Hii ni madhabahu. Madhabahu ya Mungu haina siku maalum ya kumwomba, ila ukipendezwa zaidi ni Jumatatu mpaka Alhamis asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4 asubuhi.
Sawa, nitakuwa nakuja. Basi niondoke.
Sawa, kuwa makini,
Amina mtumishi. Amina mchungaji, samahani.
ufunikwe na damu yake uendako.
Amina mchungaji.
Wewe ndezi kweli, yani umehesabu umechukua 20,000 una uchungu nazo hizo hela.
Lakini unajua ni dhambi.
Hawa si walichangisha sadaka.
Dhambi gani? Ina rangi. Nikitembea kila mmoja hatuna alichofanya.
Yaani wanagawana maokoto ya kondoo na 2,000 yangu ikiwemo.
Wangapi wamefanya dhambi leo, leo ndo mimi niwe mfano. We vipi?
Watanipa nirudishe kanisani.
Ushakula hela leo ndo unajifanya umechoka. Kwa hiyo kama umechoka, sasa tufanye umechoka ndo utakaungame ili unitaje au?
Hivi kweli? Yaani tugombane kisa mimi nimechukua hela ndogo. Aya sawa, wewe umechukua 60, mimi nimechukua 20, zimebaki 40. Ningeongeza wasingeshtuka.
Mpunguza sauti, unabwata tu, kuna mtu anakuja. Unabwata sana. Shikamoo.
Mezea na ugali, shikamo, nimemzaa babako. Hivi hizo si hela za sadaka?
Wewe inakuhusu nini?
Kuna 2,000 yangu ndio maana nimeuliza. Nyie majambazi gani mnauibia mpaka Mungu? Adabu gani hiyo mlionayo?
Unaona sasa? Haya ndio nilikuwa siyataki.
Wewe ne kausha babu, sina muda kubishana. Kwani wewe mzee inakuhusu nini? Kama unaijua adabu kafunze wanao, waongezee elimu wakusaidie kabla hujafa. Mambo ya watu ni sumu. Au itaka namba, mkeo hakutoshi.
Toshiba SanDisk. Kwa hiyo kama hanitoshi ndo nipozekee kwako. Shetani pacha na hiyo shepu kama skulua ukazia mlango wa motoni. Shingo badala iangalie kesho kuangalizie future husband, shingo inaangalia kila Jumapili. Jumatatu mpaka Jumamosi shingo haioni, naona giza. Mwenzako anakuambia alikuwa hataki kelele watu wawaone. Na yeye naye shetani mdogo badala akukataze anataka mkagawanie kwenye andaki msionekane. Yeye naye shetani vile vile. Mtanipa 2,000 yangu na zingine mtarudisha. Sina hata hela ya boda. Anza kanuni nishaisahau, ina maana nitafika nyumbani kwa kutumia hasira. Leo nimeungama, naomba nitume wengine. Pastor hajaondoka, simamisheni masikio na badilisha gia. Nyewezi. Isaya 55 sura ya 6 mpaka ya 7 inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mtu mwovu na achaye njia yake na amrudiaye Bwana naye atamrehemu. Kufia kanisani maana yake mmefuata njia yake na mnataka rehema zake. Sasa mnamfuata kwake na mnamuibia, mnataka nani awarehemu? Mchwa. Na kwa hizo akili zenu nawaambia tu mlivyokuwa aibu yenu ya kuchimba chini kama mihogo. Kwa bahati mbaya nyie ndio mngekuwa Adam na Eva. Mpaka sasa hivi zeni kama mngezaliana. Huyo shetani angechunwa karne zote, mngekula matunda mpaka angeisha. Mngekufa wenyewe duniani na hizo tamaa zenu. Na ndo bahati mbaya kweli mmeoana, maana mwenye maamuzi ndio mnayemuibia, mara kakutanisha. Si mmeendana akili? Hiyo familia zenu kama mtafanya kazi, mtalisishana wizi wa sadaka kanisani mpaka mnunue kisiwa. Na kama ni kweli mtanunua kisiwa, maana mdomo unaumba. Kama ni kweli mtanunua kisiwa, wiki mbili tu mmefanikiwa, kisiwa kifunikwe na maji, mkasherehekea na mapapa huko. Sioni future. Nyuso zenu zote zimejaa kitanzi. Mmekuja kanisani kufanya nini kenge nyie?
Je, tuondoke twende tukaungame.
Mrudishie kwanza hela yake.
Baba ulitoa shilingi ngapi?
Sikumbuki, rudisha hela za Mungu huko. Kwa nini nilikwambia ni shilingi ngapi utarudisha? Nilikupea hapa, nilikupa wewe.
Sawa. Mungu wangu, sirudii tena.
Umetaka mwenyewe mkimbia polepole wewe.
Niache kwa wewe.
Na nitamuuliza mchungaji. Waone viuno wanavyokimbia, yani wanakimbia wima ila miguu ipo njia panda. Wataungama kweli hawa? Nitawafuatilia. Nitawafuatilia.
Mtumishi wasamee. Unaongea.
Ulitaka nitambae wewe, naombea kanisani haufai. Nilikuwa naongea na wewe. Eti naongea, ulitaka nilie. Na wewe onekana wale wale. Nitakufuatilia na wewe.
Mungu wangu.